Nataka nikuelekeze matumizi sahihi ya kitunguu swaumu, yani garlic. Matumizi sahihi ya kitunguu swaumu, yani garlic. Unatumiaje kitunguu swaumu? Ya, inatakiwa upate punje moja hadi mbili ya kitunguu swaumu kama hivi, punje moja hadi mbili unamenya, alafu unakatakata tudogo tudogo, unaona, ama unasagasaga vizuri, alafu nitakuwa unywe kwa kutumia maji ya moto glasi moja asubuhi na jioni. Kwa hiyo utachukua tu punje moja hadi tuwili, usizidishe sana. Baada ya hapo sasa, ukishakunywa vizuri, ujue kabisa hapo unaenda kusaidia matatizo mengi, mfano mmeng'enyo, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, tumbo, unaenda kuweka pressure kuwa vizuri, lakini pia unaenda kuimarisha kinga zako. Kitunguu saumu huimarisha sana kinga ya sana, lakini tumia kwa kiasi kidogo. Kingine, chukua punje mbili za vitunguu saumu ya saga saga vizuri, changanya na asali kijiko kubwa kimoja, changanya vizuri kabisa. Tumia kijiko kubwa kimoja asubuhi na jioni. Ina maana unaweza ukatumia punje moja asubuhi na asali na punje moja jioni na asali. Aisee, itakusaidia sana. Kifua, mafua, kikohozi, nguvu mwilini, kama unahitaji nguvu si unajua tena, basi tumia hii ngoma, iko vizuri sana. Sema tu watu wanaogopa harufu. Sasa wewe changanya na asali alafu lamba moja kwa moja ya ikishakuwa laini. Njia nyingine, chukua punje kama hili hapa, kitunguu saumu, punje nene nene kamoja, chukua na tangawizi usawa dole gumba, tangawizi mbichi, chukua na asali, changanya vyote kwa pamoja, saga vizuri, lainisha vizuri, alafu unatumia kijiko kubwa kimoja asubuhi na jioni. Inaenda kukusaidia sana. Sasa utaongeza nguvu mwilini, baridi yabisi, yani arthritis, lakini pia maumivu ya mwili kiujumla. Lakini tunatahadharishwa kwamba kama unajua kabisa unaenda kwenye upasuaji, kwenye surgery, usitumie kitunguu saumu. Lakini pia kwa wewe unayetumia dawa za kupunguza kuganda kwa damu, usitumie kitunguu swaumu. Wewe mjamzito au mwanamke unayenyonyesha, tumia kitunguu swaumu kwa kufata ushauri wa mtaalamu wa lishe. Asanteni.